Kwa majina naitwa Jose 001. Kwanza kabisa wacha ni congratulate Right Honorable Raila Amolo Odinga for the efforts he has made.
Very good.
Raila Amolo Odinga met Ajay Banga, the World Bank president, na wakaenda majuu na Junet Mohamed, na tumeona pesa imekuja 46.5 billion.
Teremsha chini, teremsha chini, mweke hapa hivi.
Inakoliwa.
Hivyo.
46.5 billion imekuja ya municipal development. Hiyo pesa itaingia kwa mfuko ya, by the way, itasaidia pia ma MP kufanya development kwa zile vitu zenye mafuriko imeharibu.
Hey. Na CDF
Then CDF itaongezeka kwa hiyo municipal whatever phase 2.
wakule tena.
So hiyo pesa on top of pesa, pesa iko. Kwa hivyo barabara zitengenezwe, mashule zimeharibika zikuwe repaired. Meanwhile, hizo shule zimeharibika, watoto wakuwe maji na hizo shule ziko in the nearby wards. Kama shule, if a nearby ward shule haijaharibiwa na maji, wacha watoto wenye wameharibiwa kwa hiyo ward ingine wakuja wajoin msome juu curriculum is the same. And then when things get well on the other side, they'll go back to their schools. Meanwhile, let me talk to the environment CS, Soipan Tuya. I'll be talking on behalf of the Kisumu people, especially the people from Nyando and Muhoroni constituencies. If you check the relief features, tunaona mvua inatoka Rift Valley, inatoka huko Kaptumo, inatoka huko kunaitwaje, those areas of the Rift Valley zikimwagika hapo Muhoroni, but luckily watu wa Muhoroni wameweka miwa, so there's not that much effect. But now the effect inakuja huku chini Ombaka, huku chini chini, huku Nyando huko ambapo Nyando imejaa mpaka inamwaga maji, the banks of Nyando zimeburst, so the water gets to the nearby homesteads. In the process kuna manyang, kuna crocodiles zinatoka ndani ya hiyo maji. Crocodile iko ndani ya River Nyando, so inamwagwa nje na inakuja kwa vijiji, then the crocodile ends up chewing people.
Wacha nikukopese Kiswahili yangu kidogo, ni mamba.
Mamba inatoka ndani ya River Nyando inakuja mpaka kwa vijiji, inakula watu huko.
Yes.
So that's a threat we are facing, we as people of Nyando, especially those people living along Ahero. So we would like to request Soipan Tuya to at least build riparian walls 100 meters from the river, ajenge riparian walls so that maybe next time when the river floods, mamba haitakuja kukula watu kwa vijiji. Utakuwa umetusaidia. Meanwhile, tutapanda miti because we know the ravaging effect of the climate change. What we are facing now is the erratic weather pattern brought about by the climate change. So tutapanda hii miti. So far mimi nimepanda 50 trees, the food trees.
Nyinyi ndio mnakula pesa ya wananchi inarudi.
Mimi ni mwana CUP, Chakula Union Party. So I must do my thing in the line of food. The tree you see here is a food tree. It's a species. If you check on the binomial nomenclature, inaitwa Parsia americana. Unasikia? Hii, this one is a food tree.
Na unahangaika huku nje.
This one is a food tree. Unasikia? This is a tree that will feed the generation. This is the generation to come and generations. Hii ni mti itatoa matunda na watu watakula. Kwa hivyo I advise people to plant food trees everywhere to mitigate the climate change and maybe curb the issues of soil erosion. Jana tumeona Dr.
Thank you.
William Samoei Ruto akideal na mambo na soils. He's trying to preserve the soils, and so planting such trees is going to curb soil erosion and many other ravaging effects of the climate change. So meanwhile, I advise everybody, mwanabunge yote, kila mtu apande 50 trees na let's do it on inventory.
Asante. Asante.
Thank you.
Asante.